Wafanyibiashara mjini Gilgil wanakadiria hasara kubwa baada ya mali yao kuteketea katika eneo la kibiashara. Katika kisa hicho kilichotokea usiku wa manane katika mtaa wa GG, mali ya shilingi milioni 3 iliteketea moto ulipozuka katika mojawapo ya maduka. Baadhi ya wafanyibiashara wanadaiwa kuwa moto huo uliwashwa kimakusudi. Juhudi za wazima moto kuuzima moto huo zilikabiliwa na changamoto, huku vijana wakirusha mawe kulalamikia kuwa walifika kuchelewa.
Kuna laptops, desktops, na printing machines, photocopy na vile vile zile files zetu ambazo tulikuwa tumestore katika ofisi zetu. Kwa hivyo tukiangalia hasara hiyo inaweza enda karibu hata 600,000.
Watu wengi tumepata na hiyo mkaza na hatujui vile tutaanza, kwa sababu wengine wetu tuko chini, wengine tuko na maloni kwa bank, hatujui vile itakavyokuwa.
Wafanyikazi wa Gilgil wakati wanakata license na wanawekewa pesa ya gari la kuzima gari la moto, lakini unapata moto ukiibuka hatujawahi pata usaidizi. Maana hili gari kabla litoke na Nakuru, kabla litoke Naivasha, huwa moto umeenea na biashara nyingi zimepotea.
Ile capital imeungua hapa si kidogo. Kwa hivyo tutatarajia kwamba county government, sababu ndio iko na jukumu ya disaster management, watachukua nafasi hii warekebishe hii gap ambayo imekuwa hapa. Lakini pia wanajeshi wetu, sababu mimi ninawatetea sana, sababu wametusaidia mambo mengine, lakini kitu ingine kama hii bureaucracy, niliongea na commandant wa NYS jana, saa ingine iharakishwe, sababu moto haungojei ati sijui isainiwe na nani, moto haungojei.